Kosoa, anaitwa Madam.
Madam.
Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba labda kuna kitu cha kutisha sana, kwa sababu mengi yamebadilika. Tulikuwa na Flora Mbasha, Madam Flora. Tulikuwa na Christina Mwang'onda, Christina Matai. Tulikuwa na nani mwingine? Martha Baraka ndo huyo, Madam Martha.
Sababu zile zile.
Kila mtu ana sababu zake, mimi simo. Mimi hapa nachojua tu Madam Martha na mambo kama hayo. Na of course ubadilishaji wa majina, labda mimi niongelee hii exclusive moja kwa moja. Unajua unapoanza kuitwa jina lako lazima ujue uwaze mbele na vile vile, yani uwaze itakuwaje huko mbele na vitu kadha wa kadha. Nampongeza sana my wife Jessica, bado ni Jessica Honore.
Hata yani mwisho wa siku haiwezi kaja kutokea tena Madam Jessica.
Baba yake we. Yeye anaitwa Jessica Honore.
Poa, tumalizie na hili. Kuna kipindi ukaanza kuimba gospel lakini sasa hivi sioni kama umetia nguvu kwenye kuimba gospel. Nini kimekukuta?
Bwana, unajua kuna kupenda kuimba afu na kuna uimbaji. Of course mimi napenda, lakini sio kwamba ni kitu ambacho nilikitilia maanani sana, Gazuko. Ni kitu ambacho of course napenda, yani nikitengeneza wimbo nasikiliza kwenye gari yangu, nasikia tu raha, lakini sio mimi mtu wetu nataka kualikwa, si nataka kutoa mavitu kwa YouTube, si tu subscribe. Mimi wala sitaki kusubscribe wala nini. Mimi ni mtu wa burudani, maisha yanaendelea.
Poa
Wewe.
Poa brother. Mwisho kabisa tunafunga na hili. Tumekumiss kukuona katika TV. Nini kilitokea?
Of course mimi natangaza radio, natangaza TV. Wengi sasa hivi hawanioni kwenye habari. Of course nilikuwa nasoma taarifa ya habari Channel 10. Of course kulikuwa kuna mabadiliko kidogo ya kikazi, mambo ya ndani ya kiofisi. Kwa hiyo siwezi nikayaweka wazi sana, lakini wakati wowote wanaweza kuniona nikisoma habari kwenye TV nyingine yoyote.
Poa, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana Gazuko, salute sana.
Barida.
Bana, kitu kikali hiki.
Noma sana. Bwana asante mtazamaji wa Madora TV. Mimi naitwa Gazuko Junior, ukipenda unaweza ukaniita Baba Neema. Nilikuwa na Boniface Magupa BM, anajiita baba lao. Eti hivyo.